Fuate wewe nifanane na wewe. Mungu sikio lake sio zito, ni lazima tu atakujibu. Bwana Yesu apewe sifa. Mmenielewa nyinyi watoto? Mmenielewa? Sitaki mpige kelele. Natakiwa mtulie. Na hapa ni sawa sawa tuko kanisani, mnanielewa? Nikikuta mtu anaongea nampiga konzi. Mimi sinaga ugeni. Kwa sababu bado tuko kazini hapo. Unaona tumeacha kufanya vitu leo, tujaenda mlimani kwa sababu ya shughuli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa naomba tuabudu. Naomba tuabudu. Alafu tunakuwa tunaomba.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Mbeni mwabudu. Mbeni macho mwabudu.
Imba wewe, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Imba unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Imba unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Imba unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Bwana.
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Bwana. Imba unatosha,
Unatosha,
unatosha, unatosha Bwana.
Unatosha, unatosha Bwana.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, ewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba unaweza, weza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza.
Imba unaweza, weza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Imba unatosha, tosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha.
Ambayo yamechanganyikana na damu yako. Tunakataa kila aina ya mizimu ambayo iko humu. Tunakataa kila aina ya watoa roho. Kwa uwezo wako na nguvu zako Mfalme, ukabubujike na watu wakapokea Roho Mtakatifu. Maana maandiko yanasema kwamba mtakapokuwa mmebatizwa basi mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Watakaokuwa Bwana wamebatizwa wakapokea Roho, wakakuone, ukawajaze Roho yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funika haya maji kwa nguvu zako, ukaijaze nguvu zako popote pale tutakapokuwa tunafanyia hii kazi, ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Hapa hivi kutakuwa na mtu mmoja, sawa? Sio ambao wameshabatizwa. Wewe umeshabatizwa? Wewe na wewe, wewe umeshabatizwa. Na mimi na msomi tunakuwa kule ndani, sawa? Alafu hapa hivi kutakuwa na mtu hapa pia, hapa kutakuwa na mtu, hapa kutakuwa na mtu, pale tunakuwa wawili. Kazi ya huyu mtu hapa ni kwa ajili ya kupokea watu na kuwarudisha. Kwa hiyo tunamshambatiza pale, anapokelewa na huyu, anampa huyu, anapandishwa. Kwa sababu kuna watu wengine watapokea nguvu za Roho Mtakatifu hapa, watakuwa wanazidiwa, sawa? Kwa hiyo mnawaleta hapa katika njia nzuri, mnawapitisha hivi, alafu wanatoka. Kwa 1, 2, 3, 4, sawa? Mimi sijuagi kuogelea, nikizama mna nini?
Ubebe video na picha afu utanitumia sawa.
Wengine walivukia huko. Wengine.
Hapana, natakiwa nisomewe na mtu anayekuja hapa.
Haya, sasa hebu nije huko sasa.
Niwe wapi mimi?
Naomba nyie mpange mstari. Wale ambao
Wewe njoo usimame hapo.
Hebu mkae hapo, wanatokeaga huko.
Wezekana.
Azimu kwa jina la Yesu. Hebu mkae pale mwapokee. Mimi nasoma hapa, anaingia. Hebu sasa mkae kwenye mstari kule jinsi nilivyokusoma, mnafuatana.
Hapa mchongo bwana, inabidi tuje kuvua samaki.
Kaa kwenye mstari, wewe unachungulia nini? Nasema kwenye mstari tena
Niwe wapi? Njoo hapa.
Hebu sikilizeni sasa. Naomba msikilize jamani, nyie mliobatizwa acheni kelele.
Nipungushie.
Sasa na kwa maana hela ya nini?
Ukuzamishe tena. Ukuzamishe.
Sasa mzee unakusanya hela hapa.
Nikufotoe.
Sasa si unifotoe sasa nishangaa.
Singo.
Tutulie.
Wamekupa ushikilie.
Foto anapisha.
Hebu sikiliza, nataka kuomba sasa. Umeshaomba mchungaji?
Nimeombea maji.
Okay, basi tuombe wote sasa. Hebu fanyeni haraka nyewe mama. Tunaweza kumuomba Mungu sasa. Funike macho yetu tumuombe Mungu. Mwenyezi Mungu Baba uliyeziumba mbingu na nchi na vyote tazama tendo hili tunaloenda kulifanya Mungu wetu. Tunalifanya sawasawa na agizo lako. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tendo hili ndio linafanyika wakati huu, Mtakatifu. Mtumwa wako yuko ndani ya maji haya. Bwana wangu, tunasihi ukapatakase mahala hapa. Tunapaweka mikononi mwako. Watu hawa nao pia tunaweka mikononi mwako. Tunakusihi Mungu wetu ukajitokeze kwa namna ya ajabu kwa ajili ya kushuhudia tendo hili. E Bwana, likapate kibali machoni pako. Tunasimama kinyume na kazi zote za uharibifu katika ulimwengu wa giza. Tunafunga kazi zote za ibilisi, wanyama wakali, wadudu wabaya. Kwa jina la Yesu Kristo tunawaseta, tunakamata makano ya kila mnyama na mdudu. Kwa jina la Yesu Kristo tunavunja na kuharibu kila namna ya giza. Tunayasitisha na tunavunja kazi zake kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakualika Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu akatamie maji haya.
Roho wa uzima akashuhudie tendo hili, tukafunikwe na wingu lako la Roho wa uzima mahala hapa. Watu wako wanakiibuka kutoka humu, Mungu kawabatize kwa Roho wako Mtakatifu. E Mungu wa mbinguni, tunawakabidhi mikononi mwako tukiomba haya katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Haya, sasa kadi ni
Basi.
Baraka, ingia.
Baraka nani?
Na nyie wengine huko tunaendelea kuimba.
Baraka nani?
Utafuta pambio au wimbo wa tenzi mnaimba.
Njoo.
Nani?
Ameweka hapo.
Jina la ubatizo.
Sasa mbona kata?
Unabatiza jina gani? Jicha hilo la Ukristo. Hujachagua? Msaidie kuchagua sasa.
Baraka John.
Ushike pua.
Victoria.
Umesahau. Ushike.
Hem, nyamazeni huko.
Mwingine?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka uliyonipa,
Hiyo mkoa mbaki wawili. Jicha hujachagua. Kuandika jicha hivyo.
ninambatiza Baraka John
Wewe hujabatiza.
kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Baba na Roho Mtakatifu.
Ulishabatiza? Hujabatiza.
Amen.
Hujaamua. Mwingine? Wote tayari.
Jina nani?
Soma anayefuata. Anayefuata Baraka ni Joseph Juma.
Chacha, geuka hivi.
Mbona muimbi mnachungulia tu?
Geuka hivi.
Natakiwa kupiga pambio au wimbo wa tenzi.
Pande. Mwingine haraka haraka.
Kumbusha ushike hivi mkono.
Nani?
Lucas Juma, Lucas Juma.
Sauti poa.
Wakati wa Ayubu Petro ajipange.
Lucas Juma, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ayubu Petro.
Kwa mamlaka ambayo umenipa Mungu Baba, nambatiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Panga mstari, panga mstari huko. Aisee, mna njaa kweli. Haya, anakuja nani?
Na mbona huelewi ninacho?
Matayo. Matayo Vitalis.
Mathayo ni
Matayo Vitalis. Afuate Yohana Sasi. Okay.
kwa mamlaka ambayo umenipa Mungu Baba, nasema nenda kawabatize ukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wako. Nambatiza Mathayo Petro kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mkono wa kulia unashika wa kushoto. Sawa.
Yaani nyie mwe mjiconnect vizuri hapo, kuna
Wanakuwa wagumu kushuka baba.
Niliwaambia wasiwe wagumu bwana, nimepiga semina yote nimesema hiyo, using'ang'ane jamani, kumbe ni hey.
yaani legeni, mpokee nguvu za Roho Mtakatifu. Ewe huyo nani?
Haya, anafuata huyu anayefuata. Nenda Musa. Nani huyu? Yohana sasa. Yohana sasa.
Haraka haraka Bwana Yohana sasa.
Alafu anafuatia Musa Mwikwabe. Yuko wapi?
Yohana sasa.
Sogea sogea rafiki.
Sio migumu. Kwa mamlaka ambayo umenipa Mungu Baba, nambatiza Yohana sasa na akabidhi kwenye kitabu chako katika jina Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Wewe uwe rahisi tu, akuachii. Wengine anang'ang'ana ataniachia mwenye maji. Subiri. Musa Mwikwabe.
Simfadhi.
Musa Mwikwabe huyo. Pole, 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 pole.
Kwa mamlaka ambayo umenipa Mungu, nambatiza Musa Mkwabe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Musa Mwikwabe. Haya, anafuata William Zakayo. William Zakayo.
Nani? Kwa mamlaka ambayo umenipa e Mungu, nambatiza William Zakayo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Rutu Mwikwabe. Mwise, Rutu Mwise.
Rutu Mwise.
Pitisha hapa sawa sawa.
Emmanuel Mwita jipange.
Baba, kwa mamlaka ulionipa ninambatiza Ruth Mwise kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Emmanuel Mwita. Afuatie Musa Joseph.
Kwa mamlaka ulionipa e Mungu Baba, nambatiza Emmanuel Mwita kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sawa.
Afuatie Christopher Mwita.
Musa Joseph. Kwa mamlaka ambayo umenipa Mungu, nambatiza Musa Joseph kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haraka haraka.
Christopher. Afuatie Laurent Juma. Laurent Juma.
Christopher nani? Kwa mamlaka ambayo umenipa Mungu, nambatiza Christopher Mwita kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
What is Laurent Juma.
Pandia hapo. Umaanishe kweli, sio Yesu.
Ene mkabadilishe.
Jamani, huko mpunguze kelele. Sijaona watu wamejazwa hapa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sijui mnafikiri tunacheza hapa. Anaitwa nani?
Monica Julius.
Monica.
Ndio huyo.
Baba, kwa mamlaka ambayo umenipa nambatiza Monica Julius na akatambulike kwako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Unaitwa Amina. Yaani Amina.
Amen.
Wewe sio chaguo lingine. Amina kweli. Amina.
Ah, bado.
Acha sio la Kikristo.
Ana roho ya Kiislamu.
Chukua Angel. Nitakuwa na roho ya ndio.
Angelina.
Angel utaki?
Vipi?
Labda awe Aminaeli.
Aminaeli.
Aminaeli nakubalika.
Aminaeli.
Hujalipokea?
Hata Neema.
Bado anataka.
Neema.
Unataka lipi Esther?
Chukua Irene basi. Unataka nini?
Lipi unataka sasa?
Eva.
Aminaeli.
Irene.
Aminaeli.
Eva uwe mke wangu basi.
Aminaeli.
Yaani nataka ile ami iwemo.
Aminaeli nani?
Aminaeli Robert.
Kwa mamlaka ambayo
Yaani nataka ile ami.
Yes.
umenipa, e Mungu, nambatiza Aminaeli Robert na kutambulika kwako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Anataka ile ami. Wangemwacha chague angeenda kwenye
Eh?
Vipi toto?
Eh? Umelewa roho.
Acheni kelele huko. Mimi unajua sipendagi kelele sana.
Haya, Consolata Mpemba. Consolata. Alafu anafuata Maria.
Anaitwa nani? Consolata Mpemba. Mpemba.
Consolata Mpemba.
Ah, wewe ndo mama Mpemba.
Alafu anakuja Maria Gesine.
Kwa mamlaka ambayo umenipa, e Mungu, nambatiza Consolata Mpemba katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Gesine. Maria nani wewe?
Amen. Nani? Daro.
Maria Gesine Daro.
Dara mato.
Anakuja Flora Mtatiro.
Kwa mamlaka ambayo umenipa Mungu, nambatiza Maria Gesine kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Flora Mtatiro.
Kwa mamlaka ambayo umenipa Mungu, nambatiza Flora Mtatiro kwa mamlaka yako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Flora Mtatiro huyu. Alafu anafuatia Jovina George.
Amen.
Kwa nasikia kama vile
Waliokuwepo.
Sasa nasikia una hali
Umeshabatizwa wewe?
Tayari.
Tayari. Tunamshukuru Mungu sasa kwa kazi hiyo iliyokwisha, watu 35 tumebatiza.
Kwa muda huu 35 wamefika.
Tayari
Imeenda haraka, imeendaje?
35.
Baba, nakushukuru kwa neema zako na ukuu wako kwa kuweza kutujalia kuweza kumaliza zoezi lako hili takatifu ambalo umetuongoza ewe Mfalme, tumeweza kubatiza watu wako takribani watu 35.
Baba, tunakushukuru kwa jina lako takatifu, kwa jinsi ulivyokuwa nasi katika shughuli hii muhimu na maalum. Mungu wetu, watu wako waliokimbilia ufalme wako katika siku ya leo na kuyaacha machafu ya dunia na kujitenga kabisa na uovu.
Bwana, tumeweza kuwaleta katika meza yako wakatambulike katika ulimwengu wa roho, wakatambulike katika ulimwengu wa mwili. Tunajitakasa na sisi ambao tumefanya hii kazi ya Bwana, tuliweza kutujalia tuweze kuishi katika misingi ya imani, tuweze kukusanya watu na kuweza kuwaleta katika jina Yesu Kristo
Baba yetu, ni watu 35 tunawakabidhi mikononi mwako. Hata wakati huu tena tunavyoondoka, Mtakatifu, tunasihi neema yako na Wako ukaendelee kuwafunika, e Bwana. Utakaso huu ukafanyike katika mioyo yao, wala si miili tu, kuachilia dhamiri mbaya Baba, ikapate kuachiliwa dhamiri ya kila mmoja, na akiambatana nawe na kutafuta uso wako, e Mtakatifu. Tunasihi ukawafunike kwa uwepo wa Roho wako, neema yako ikawafunike, mkono wako ukawafunike, hekima yako ikawafunike, Roho wako Mtakatifu akawahubie katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kuanzia leo ni watoto wako wakaishi katika maisha matakatifu ya kukupendeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe Mungu mfalme wa Mungu, tunasema asante kwa sababu ni Mungu, tunakushukuru kwa sababu ni mwema, tunasema asante tena Bwana, uendelee kutuwezesha Bwana, uweze kuja na wengine tena kuwabatiza sawasawa na wewe, ili watu wazidi kuenenda na maneno yako katika jina la Yesu Kristo.
Tunakusihi Mungu wetu, ukawashikilia mkono katika huduma ya kukutumikia, e Mtakatifu. Tunaweka wote katika uwepo wako, nguvu yako Roho wa uzima kaendelee kuwabadilisha sasa, ili wakageuke na kutazama ukamilifu katika jina lako Kristo.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mungu, asante kwa neema zako, asante kwa ukuu wetu, ukatufunike na damu yako thamani kwa ajili ya kuendelea kufanya katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Tunajikabidhi mikononi mwako hata tuondokapo Baba, katutangulie, nyayo zetu zipate kibali machoni pako, ufuniko wako wa Roho ukaendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Manya nagatibire kare.
Sasa mbona sijui?
Umanya ngutibare kare.
Wewe msomo wanafanyaje? Mbona sielewi sasa?
Kilika hao.
Mbona sielewi sasa? Maisha yashakuwa.
Wewe unapeleka mkono hivi baada ya kurudisha hivi maji. Unaona mtu mwana mafaninana.
Mwalimu gani ambaye hajui? Unafanyaje? Maisha magumu. Unafanyaje? Nielekeze sasa.
Ameenda mo.
Sarra kinago chikomro.
Akaunti
Nimebatizwa nusu.
Toka Grace Daniel. Toka Grace Daniel. Subiri. Ngoja naweza kaelewana ila jamani, mtamwangusha, mtamkunja mkono, angalia.
Ani Mariamu Baba, kwa mamlaka ambayo umenipa namleta kwako Mariamu
Mariamu Nyakonga ndio huyo.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Vizuri nizae watoto sasa.
Mwana
Hata hujashika.
ameshasahau.
Anashika baada ya
Mariamu Nyakonga huyo tayari. Grace afuatie.
Hata tujibatiza mapema.
Ameshabatizwa tayari.
Asogea huku hapo bado unawashika mikono.
Ingia polepole usije mkamwatika.
Sogea hapo Emma.
Ema usogea hapo.
Na wakina mama mmevunja utaratibu wangu. Nilisema mkae kwenye mstari.
Namleta kwako Grace Daniel, nikambatiza
Mama hapo hapo.
Jamani, kaeni kwenye mstari, zamu yako itafika.
kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Grace, mimi naenda nafuata majina. Wewe hata uwe hapa.
Dada
Kama sio jina lako au
Baba, kwa mamlaka ambayo umenipa
Emma.
Grace Daniel tayari.
ninambatiza Grace Victor kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Panga mstari, acha kucheka.
Nyinyi wengine jaribuni kuomba, sio mnacheka cheka. Shika mkono. Muombe. Si mnanielewa? Nyie.
Sogea kidogo mbele mchungaji. Anaobatiza asogee kule, uelekee hivi, kwa sababu hapa kutoka hapa muda mrefu.
Kwa mamlaka ambayo nimepewa na Mungu, inasema kwamba
Naogopa.
Wewe Mama Kimati, hivi unahangaika nini wewe? Mama Kimati, unaongea nini? Kwa mamlaka ambayo umenipa nitakwenda kusema kwenye roho ya mtoto wako. Nimesema Acha hiyo habari za simu, achana nazo sasa. Unajua msilete utani. Wewe peleka huko simu huko. Unaitwa nani? Wewe. Fanya. Ukiwa unabatiza unaendelea kuomba, sio unazagazagaa. Endelea kuomba. Hawa mnaobatiza nendeni muendelee kuomba Mungu. Hata mshukuru kwamba Mungu umeniokoa huko.
Waliobatizwa wote waje. Waliobatizwa wote waje hapa. Haleluya. Kwanza kitu kimoja ambacho sikupenda, watu walikuwa sio. Kwa nini natoa maelekezo hapa? Nawaambieni hili ni ibada, lakini mtu nakuta anakuja haelewi, yani anafanya hivi. Hebu naombeni msizoee hivyo vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu ambao yani wala kwa ajabu. Kwa nini tunakuwa hivi? Hii ni ibada kama ibada nyingine. Amen. Lakini kingine, mara wa kwanza, namshukuru sana Mungu kwa kuweza kuzaliwa upya. Mungu awabariki sana kwa sababu mlichokuwa mmekifanya mmechagua kufanya vyema. Amen. Mmevua utu wa kale, mmevaa nguo za nani? Nguvu za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo hivi ulivyo, unaweza usijue kwamba ni kitu gani ambacho kimeendelea. Unajua watu wengi hawaelewi nini kinaendelea. Yaani mtu mwingine anafanya tu mradi anafanya, haelewi. Lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Utashangaa hata vile matatizo yaliyokuwa yanakuandama utaona kwamba yanakuwa ni chini hata pasipo kukwambia. Kwa sababu tayari umeshakuwa mwana wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapokuwa tunabatiza sio kwamba tunajifurahisha, bali ni neno la Mungu. Tumetoka katika kitabu cha Marko 16 sura ya 16 sura ya 16 mstari wa 16 inasema kwamba atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Lakini pia katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20, kipindi Yesu alipokuwa anawaachia mamlaka wale wana mitume wake, aliwaambia nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na mimi nadhani kila mtu pale nimembatiza kwa njia hiyo, kwa maana kwamba ufanyike kuwa msaada kwa watu wengine. Sisi tunaelewana? Yaani wewe ufanyike kuwa msaada kwa watu wengine. Maisha yako, tabia zako na mwenendo wako ibadilike kuanzia leo. Bwana Yesu apewe sifa.